Chetu hatubeti, tuna miaka 33, imeisha hiyo.
Imeisha hiyo baba.
Usiyemtaka kaja.
Uvushe baba.
Usiyemtaka kaja. Usiyempenda kaja.
Peoples.
Power.
Sasa kwa niaba ya wenyeviti wa kanda waliosindikiza mheshimiwa mwenyekiti wa chama ambaye sasa rasmi ni mgombea, amechaguliwa Mheshimiwa Welwel atazungumza kwa niaba yao ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini. Mheshimiwa Welwel, karibu.
Asante sana. Peoples. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, viongozi wa chama mlioko, wanachama, waandishi wa habari, kwa niaba ya wenyeviti wenzangu wa kanda zingine ambao wamehudhuria leo, nitumie fursa hii kusema kwamba sisi wenyeviti ambao tumefika leo, sisi tumeamua kwa hiari yetu wenyewe jinsi ambavyo chama chetu kimekuwa kimejengwa kiko imara namna hii. Waswahili wanasema mkiona vyaelea mjue vimefanyaje? Vimeundwa. Chama chetu kimeundwa kiko imara, ndio maana leo kila mmoja anatamani kugombea. Kingekuwa hakiko imara, nani angetamani kugombea? Ndio maana uone ukigombania kugombea NCCR au CUF. Lakini Mheshimiwa Mbowe amejenga chama chetu kiko imara, ndio maana unaona wanafanyaje? Wanatamani kugombea. Wanachama wetu wana uhuru wa kumpigania yoyote wanayemtaka. Lakini sisi kwa hiari yetu tumesema tutakwenda na mwenyekiti wetu, maana tunakitazama chama chetu kama chama ambacho kinakwenda kushika dola. Chama ambacho kinakwenda kushika dola, kwanza kikishika dola kinaunganisha. Hotuba ya Mheshimiwa Mbowe leo inafanania chama kinachoenda kushika dola. Hotuba yake inafanania, na ninaamini hata wananchi wanatamani kuongozwa na mtu ambaye akishika dola alipizi visasi, anaunganisha watu. Sawa sawa, eh? Na mwenyekiti kasema wana uhuru wa kugombea, twendeni kwenye sanduku la kura, atakayeshinda ni wa kwetu. Mimi natoka kanda ya kaskazini. Kuna baadhi ya wanachama wachache wanamuunga mkono Mheshimiwa Lissu, waendelee kumuunga mkono. Ila Mheshimiwa mwenyekiti, nimetazama walio wengi wanakuunga wewe mkono. Hii pause. Kwa niendelee kuwaomba wapiga kura wamwamini mheshimiwa, waendelee kutembea naye, na wanachama wajiamini kwamba tunakwenda kushinda na chama chetu kitabaki imara mpaka pale tutakaposhika dola nchi hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Peoples. Kwa upekee kidogo, tuna mwenyekiti mmoja tu mwanamke wa kanda, Mheshimiwa Devota Minja. Kwa hiyo kidogo na yeye azungumze machache kwa niaba ya wanawake viongozi wengi ambao wako nyuma yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu na wanachadema wote, waandishi wa habari, makamanda people, Chadema. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko hapa kwa ajili ya kukusindikiza. Umejenga misingi imara ndani ya chama hiki, na niwaambie ndugu zangu, wali wa kushiba unaonekana kwenye kisahani. Umeacha legacy ya kutosha katika chama hiki, na ndio maana tuko nyuma yako bila uoga wowote, na tunasema tutasimama imara kuhakikisha taasisi hii unaivusha, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi kama mwenyekiti mteule katika kanda ya kati ikijumuisha mikoa ya Morogoro, Dodoma na Singida, tupo nyuma yako na tunasema kwamba lengo na madhumuni ni kuhakikisha chama hiki kinafika kwenye hatma ya kuchukua dola, na sisi hatutasita. Ni haki ya kidemokrasia kwa kila mtu kugombea nafasi hiyo, lakini tunasema tulio wengi tutaangalia ambaye alitutoa na atakayetuvusha, tuhakikishe malengo ni kuchukua nchi na si vinginevyo. Kwa hivyo, kwa heshima kubwa ninawaomba wanachadema wote tuwe huru bila kuogopa, tuwe huru kukipigania chama hiki bila wasiwasi, bila hofu. Tusiogope vitisho, kwa sababu safari iliyo mbele yetu ni kubwa. Tuna safari bado ngumu ya kutafuta ukombozi wa taifa hili. Asanteni sana.
Mimi naitwa Bahati David Molel, ni katibu mwenezi wa jimbo la Arumeru Magharibi. Nimetumwa na watu wa Arumeru Magharibi na kanda ya kaskazini kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekwambia mitano tena na tunakulipa kwa sababu ya kazi kubwa uliosimamia chama hiki. Wameniambia nisongee sana.
Tangulize neno la Mungu, amesema utembee na Wafilipi 4:13 ambayo inasema utaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Na jimbo langu la Arumeru Magharibi wameniambia nikusomee Mathayo 5 mstari wa 9 ambayo inasema heri wapatanishi kwa sababu wao wataitwa wana wa Mungu. Umekuja kutupatanisha na uendelee kutupatanisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna zawadi hapo umepewa na wanachama wa kanda ya kaskazini. Nitamkabidhi mwenyekiti wa kanda ya kaskazini Mheshimiwa Welwel, umpe mwenyekiti umvalishe nishani hii kwa sababu ni mwamba na jemedari wa vita hii. Naomba umvalishe Mheshimiwa Mwenyekiti. Mungu awabariki sana. People! People! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mungu akubariki sana. Ulipo tupo na wewe. Unakwenda kushinda kwa 82%. Hakuna kukimbia chama, lazima tupambane mpaka kilele. Asanteni sana.
Asante sana David. People! Mungu awabariki sana, tukutane kesho makamanda.